Kutokana na changamoto ya ukosefu wa madarasa kufanyiwa kazi nchini, serikali wilayani Arumeru mkoani Arusha kupitia mkuu wa wilaya hiyo Mhandisi Richard Ruyango imewataka madiwani kuwahimiza wazazi kuwapeleka watoto wao mashuleni pindi shule zitakapofunguliwa Januari 17 mwaka huu. Mhandisi Ruyango ameyasema hayo katika ufunguzi wa mafunzo maalum kwa madiwani katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali, ambapo kwa sasa changamoto ya ukosefu wa madarasa imepungua kwa kiasi kikubwa kutokana na ujenzi wa madarasa uliofanyika kwa takribani nchi nzima.
Vyumba vyote vipo, madarasa yapo, viti vipo, madarasa tena ya kisasa. Ulipoweka tiles mkurugenzi hapo, mheshimiwa mwenyekiti, na kwenye madarasa yote tumewekea tiles wale watoto. Madawati yao yote ni mapya, vina madirisha ya vioo, vina ceiling board mpya, lakini tumeweka na umeme hata kukitokea giza siku za mvua. Kwa tutaona visingizio vya aina yoyote kwa mzazi. Kawapeni salamu wazazi kwenye maeneo yetu ya kata kwamba mtoto sasa anachelewa kupelekwa shuleni siku ya kufungua kwa sababu yoyote. In case amekosa uniform, mheshimiwa mwenyekiti, mimi ni shauri wacha atembee na uniform za darasa la 7 alizomalizana nazo aende shuleni. Na mwalimu mkuu, mkurugenzi, asije akamrusha mtoto nyumbani kwa sababu ana uniform. Hapana, hata kama ana viatu. Kwani tulizaliwa na viatu? Tutembee na miguu tu, lakini akawahi kipindi cha kwanza asome kama kawaida wakati tunajiandaa kupata uniform.
Hakutakuwa na wale watoto ambao watasubiri kwa ajili ya ukosefu wa madarasa. Lakini pia tutakuwa tumeshawapunguzia wananchi mzigo. Kipindi hiki hata nyinyi wenyewe waandishi wa habari huwa mnashuhudia mvutano kati ya wazazi, madiwani, serikali, halmashauri, kwa sababu ukimwambia tujenge darasa mwananchi anakuambia sina hela. Na utakuta mpaka Januari mzazi ampeleke mtoto shuleni, anakuambia fedha nilichangia kwenye ujenzi wa madarasa, kwa hiyo sasa hivi natafuta uniform. Kwa hiyo sasa hivi hakutakuwa na kisingizio.
Kwa jina naitwa Mwalimu Alex Kitomari, mkuu wa shule ya sekondari Kikwe. Vitakuwa vimeondoa changamoto ya msongamano wa wanafunzi darasani. Pili, itapunguza utoro kwa wanafunzi wanaoanza kidato cha kwanza, kwa sababu mwakani watakuwa na madarasa ya kutosha. Wanafunzi wote waliopangiwa kidato cha kwanza wana uhakika wa kuripoti tarehe 17 bila kukosa.
Kwa jina naitwa Jeremiah Joel Kishili, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Meru. Kwa semina hii tumeenda kujifunza mambo mengi. Kwanza tunajua hivi ni kitu gani tunachotakiwa kukifanya, na kujua pia kwamba wananchi tunaoongoza wapo wengine pia ambao wana uwezo kuliko sisi, ni pia na ni vizuri tukawashirikisha katika mambo yote hayo.
Semina ni elimu ambayo haifutiki. Hata huko tunapoendelea kuitumia ni kama akiba tuliopokea. Kwa hiyo nashukuru sana kuipata hii semina. Itatuongezea jitihada zingine zaidi zaidi.